Wa Mwanzo 25:22. Sitakuchelewesha. Mwanzo 25:22, sitakuchelewesha. Nataka tukaangalia habari moja ya ndugu yetu mmoja au mzee wetu, maana miongoni mwa wazee wa imani tunamwanzia Ibrahimu, tunakuja Isaka, tunakuja Yakobo. Wanasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, mimi naongezea na Mungu wa Kalunga. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Ng'ang'ania kila baraka isikupite. Andika hiyo, kung'ang'ania kila baraka isikupite. Kung'ang'ania kila baraka isikupite. Kung'ang'ania baraka, kila baraka isikupite. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Kung'ang'ania kila baraka isikupite. Kung'ang'ania kila baraka isikupite. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila baraka ambayo naiona kwamba mahali hapa naweza nikapata baraka, ng'ang'ania. Tusome mahali hapo.
Nasema watoto wakashindana tumboni mwake.
Naam. Mstari wa ngapi?
22.
22.
Anza 21.
Isaka akamwomba Bwana
Isaka akamwomba Bwana
kwa ajili ya mke wake,
kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa,
maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamwitikia,
naye Bwana akamwitikia, maanake akamkubalia.
na Rebeka mkewe akachukua mimba.
Na Rebeka mkewe Isaka akachukua mimba,
Watoto wakashindana tumboni mwake.
watoto wakashindana tumboni mwake, maanake ulikuwa watoto zaidi ya mmoja, si ndio?
Amen.
Wakashindana tumboni mwake.
Naye akasema,
Naye akasema,
ikiwa ni hivi,
ikiwa ni hivi,
kuishi kwanifaa nini?
kuishi kwa nifani.
Akaenda akamuuliza Bwana.
Akaenda akamuuliza Bwana.
23.
Hatukiishia hapo. Ile 23 kuna majibu yake. Hebu soma tu ili wajue kuna majibu yake ambayo Mungu anamjibu sasa Rebeka.
Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako,
Mataifa mawili yako tumboni mwako,
na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako.
na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako.
Kabila moja litakuwa hodari
Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili,
kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo.
na mkubwa atamtumikia mdogo. Naongezea la kwangu kwa sababu ya uzembe wake mwenyewe. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hiyo haifutiki. Ameiandika nani? Ameiandika nani?
Mungu.
Nimesema kung'ang'ania baraka, kila baraka isifanyeje? Isikupite. Mzee Isaka alivyomuoa mke wake Rebeka, baada ya muda mchache, kwanza mama alifariki. Haleluya.
Amen.
Akakaa muda mrefu, mama hashiki mimba. Isaki akamwomba Mungu kwa ajili ya mke wake ashike mimba. Biblia inasema Mungu akamwitikia, maana yake akamkubalia. Haleluya.
Amen.
Akamkubalia. Alipomkubalia kweli, Rebeka akachukua mimba. Biblia imefupisha, ukisema history ya huyu ndugu, huyu mama, huyu bibi aliteseka sana juu ya ile mimba tangu mwanzo mpaka ikafika wakati akatamani ni bora afe, maana mateso yalikuwa ni makali mno. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mateso yalikuwa ni makali mno. Inawezekana una mateso hata ya biashara, maanake ndani yako una mimba ya kufanya jambo kubwa, lakini haulifikiri. Kila unapolianzisha unasikia maumivu makali. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu vinazuia, na isitoshe inawezekana ni mtu wa karibu mno, hata akawa ndugu, akawa baba. Nataka nikwambie mchana leo, usichoke wala usikate tamaa, hata kama kuna vizuizi. Rebeka baada ya kuona amekosea kusema ni bora nife, Roho wa Mungu akamkumbusha, akasogea mbele za Bwana akamuuliza kwa nini mateso haya? Mungu akampa majawabu, ni kwa sababu ndani ya tumbo lako umebeba mataifa mangapi? Nayo yanashindana. Haleluya, yanashindana.
Amen.
Akampa na hesabu itakavyokuwa, na ili neno lilikuwa ni siri kwa Rebeka kwamba mkubwa atamtumikia mdogo. Mzee Isaka hakujua hilo. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Rebeka ikawa ni siri kwake, akijua kwamba kitambo, bado kitambo. Sema bado kitambo, sema bado kitambo miongoni, sema bado kitambo miongoni
Bado kitambo. Bado kitambo. Bado kitambo miongoni
mwa matajiri watano wa Masumbwe watakaowasema na kuwatangaza, na mimi nitakuwemo kwa jina la Yesu.
mwa matajiri wa
Hata kama ninapita kwenye magumu, hata kama ninapita kwenye kupigana, mimi nitakuwa ni mdogo, yani Yakobo.
hata kama napita.
Ni lazima wanitangaze kwenye hao matajiri watano, na mbinguni lazima nikuwepo.
Amen.
Sema tena amen. Sema tena amen. Lakini ni lazima ung'ang'anie. Ni lazima ufanyeje? Ung'ang'anie. Kwa ndani ya Rebeka alipata mateso makubwa, aliteseka mno. Hebu fikiria mpaka mwanamke anatamani kwamba bora nife. Unafikiri mateso ya kawaida haya? Eh?
Hapana.
Na unafika wakati ukiingia ofisini kwako ukitazama ni kama vile unapiga makitime. Bwana Yesu akusaidie sana.
Amen.
Ni kama unapiga makitime. Haleluya.
Amen.
Kwa nini upige makitime? Unajiuliza kuna haja gani ya kuwa na ofisi? Majira kama haya saa 5, hayo mawazo ya kuwaza kuna haja gani ya kuwa na ofisi na yafuta kwa jina la Yesu.
Amen.
Nataka Mungu akupe mawazo ya kwamba ni muda gani ninakwenda kutangazwa kuwa miongoni mwa watu watano wenye fedha hapa Masumbwe,
Amen.
wenye mafanikio, na kutangazwa kwako kuanzia mbinguni. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Mpaka waanze kutafuta mwenye hizi mali ni nani. Unaweza usinielewe nachokisema. Yakobo, hawa watoto walipofika wakati wa kuzaliwa, unajua walipozaliwa walikuwa ni mapacha, lakini mdogo alikuwa ameshika nini? Alikuwa ameshika nini? Maana yake nini? Usiniache kwenye hizi baraka. Yaani usiniache kwenye hizi baraka. Punguza, punguza, punguza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen.
Ameshika kisigino.